Na mhubiri Ezekiel Odero amekanusha madai kwamba kanisa la New Life Prayer Center linamiliki hifadhi ya maiti. Akizungumza hii leo alipofika mbele ya kamati maalum ya Senate inayochunguza mashirika ya kidini humo nchini, Odero pia alikanusha madai ya kuhusika kwa njia yoyote ile na mauaji ya kidini ya Shakahola pamoja na ushirikiano wote na mhubiri mwenye utata Paul Mackenzie wa kanisa la Good News International Ministries.
Mhubiri wa kanisa la New Life Prayer Center Ezekiel Odero leo amefika mbele ya kamati maalum ya bunge la seneti inayomulika mashirika ya kidini nchini. Ni hapa ambapo alikanusha madai ya kuhusika na mauaji ya halaiki ya Shakahola ambapo zaidi ya watu 400 walipoteza maisha yao.
There is some relationship between you and Mackenzie.
Akizungumza mbele ya kamati hiyo ya seneti, Odero pia alikanusha madai ya kuwa na uhusiano wowote na mhubiri mwenye utata Paul Mackenzie.
When he was in Malindi, I've never met Mackenzie anywhere.
Odero alifichua kwamba alishirikiana na Mackenzie wakati alipokuwa akitaka kununua kituo cha runinga cha Times TV, mradi ambao haukufanikiwa baada ya kutopata kiasi cha fedha kilichohitajika.
I wanted to buy a TV channel from him. The next thing, the next day, the same day, I was in police cell, Makupa.
Odero hata hivyo alitakiwa na kamati hiyo kuelezea kuhusu madai ya kuwepo kwa makafani karibu na kanisa lake.
You remember, Chair, in one of the witnesses here, alleged that there is a mortuary within the compound.
Yes.
Odero walikabiliwa na kibarua kigumu wakijaribu kuishawishi kamati hiyo kuhusiana na madai kwamba alihudhuria ibada ya mazishi kwa wale waliofariki katika mkasa wa Shakahola.
So concerning the weddings,
Go to the next. Yeah.
I'm hearing them now for the first time.
Okay.
That the church that I went to is in Malindi, not in Shakahola.
Okay.
That I've just put that.
Correct.
Apart from inquiring about the TV when he was in Malindi, not in Shakahola. I've never gone to Shakahola. I don't know where it is.
Kamati hiyo ya seneti pia ilitaka kujua chanzo cha utajiri wake.
You've grown your wealth from a young keyboard player in Pastor Muiru's church and become a billionaire.
A network of secret banks, accounts. I think through the government and their investigation, if I had any network of secret banks account abroad, zingekuwa kwa media na huenda ningelikuwa.
Odero walikosoa sheria inayopendekeza kudhibitiwa kwa taasisi za kidini. Timothy Kipnusu, Darubini Wikendi.